Tamko zito, Mayele afunguka hatima yake Yanga. Mshambuliaji wa Yanga Mkongomani Fiston Mayele amesema kuwa Jumatatu ijayo itajulikana hatima yake ya kubaki ama kuondoka klabuni hapo mara baada ya kufanya kikao cha mwisho na uongozi wa timu hiyo, huku akimpa onyo swaiba wake Faisal Salum alimaarufu Feitoto. Kauli hiyo imekuja ikiwa ni siku chache tangu Feitoto atambulishwe na Azam iliyompa mkataba miaka 2 ya kuichezea timu hiyo kwa dau la shilingi milioni 200. Feitoto ambaye ni rafiki wa karibu na Mayele tayari amejiunga na kambi ya Azam baada ya juzi kufanyiwa vipimo vya afya tayari kwa safari ya kambi ya nchini Tunisia. Akizungumza, Mayele alisema, hatima yangu ya kubakia au kuondoka Yanga itajulikana rasmi Jumatatu ijayo baada ya kukutana na uongozi na kufanya kikao cha mwisho. Ninaamini tutafikia mwafaka mzuri wa kubakia hapa. Mimi nipo tayari kubakia hapa, kwani Wakongo wengi wanapenda hela na mimi nimekuja hapa nchini kutafuta hela, sio kitu kingine. Kama ikitokea tukashindwa, basi nitaondoka kwa amani kabisa bila kuwepo maneno maneno, alisema Mayele. Kuhusiana na Feitoto kutoa Azam, Mayele alisema kuwa Azam ni kati ya timu kubwa za kuogopwa kutokana na usajili ambao wanaofanya katika kila msimu, lakini wanakosa makombe. Aliongeza kuwa hilo tayari amemwambia Feitoto kwa kumtaka yeye awabadilishe na badala yake wacheze michezo yote katika kiwango bora bila kuangalia ukubwa wa timu wanaokwenda kukutana nayo. Juzi nilimwambia Feitoto kuwa umekwenda kule kule ambapo wenyewe wanakamia timu kubwa pekee za Simba na Yanga, lakini wanapokutana na timu ndogo wanapoteza. Azam ni timu bora yenye wachezaji wengi wakubwa ambao kwenye mechi kubwa wanacheza vizuri tena kwa kukamia, lakini wanapocheza na timu ndogo wanacheza katika viwango vidogo, alisema Mayele. Usiku wa kuamkia jana, Mayele alikuwa sehemu ya watu waliotangaza uzi mpya wa Yanga ambao rasmi ulizinduliwa huko nchini Malawi na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Rais wa Malawi Lazarus Chakwera sambamba na Rais wa Yanga Engineer Hersi Said.